Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Hassan Joho. Ngamia ni mnyama muhimu mkoani Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China. Nyama ya ngamia ina thamani kubwa ya lishe, huku manyoya yake yakiwa malighafi muhimu katika sekta ya vitambaa. Kufuatia ongezeko la ufahamu wa umma kuhusu maziwa ya ngamia, maziwa hayo yamekuwa bidhaa inayopendwa na Wachina. Ili kuboresha ufugaji wa ngamia, wafugaji wa Xinjiang wameanza kutumia ukosi wa kisasa wenye teknolojia ya juu unaofungwa kwa ngamia ili kufahamu sehemu sahihi alipo na hali ya afya ya ngamia. Fuatana nami kuangalia ukosi huo ni kifaa gani na unafanya nini.
Wafugaji wa mkoa wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China wamekumbatia teknolojia ya kufuatilia mahali sahihi walipo wanyama wao na afya ya wanyama hao katika mashamba ya mazalio. Wilaya ya Arta ya mkoa huo ina historia ndefu ya mazalio ya ngamia na inajivunia kuwa na theluthi moja ya idadi ya ngamia nchini China, na wafanyakazi katika shamba kubwa la mazalio lenye ngamia 2,000 katika kaunti ya Jimine wana shughuli nyingi wakijiandaa kwa msimu wa ngamia kuzaliana. Mwezi Februari mpaka Mei ndiyo msimu wa kuzaliana kwa ngamia. Baada ya miezi 12 hadi 15 ya ngamia kuwa na mimba, ngamia jike anaanza ndama ambaye anaweza kusimama na kuanza kunyonya ndani ya saa chache. Muda mfupi baada ya ndama kuzaliwa, wafanyakazi wanamzungushia kitambaa tumboni kwake ili kuzuia maambukizi kwenye kitovu. Licha ya kujiandaa na kuzaliwa kwa ndama, kazi nyingine muhimu kwa wafanyakazi kwa mwaka huu ni kuwavisha ngamia 200 ukosi wa kisasa unaoungushwa na mfumo wa satelaiti wa Beidou. Ukosi huo wa kisasa ambao ukubwa wake ni sawa na karata, unawawezesha wafugaji kufuatilia sehemu sahihi walipo na hata afya ya ngamia hao. Mwaka jana, wilaya ya Arta ilizindua mradi wa ufugaji wa kisasa ili kusaidia wafugaji wa huko kutunza vizuri mifugo yao. Ofisa wa huko anasema mpaka sasa karibu mifugo 900 imewekwa ukosi wa kisasa.
Kuna mambo mengi sana ya utamaduni wa jadi yanayovutia hapa China. Katika kipindi kijacho, tutaendelea kukufahamisha mengine mengi kuhusu utamaduni na jamii ya China. Mimi ni Hassan Joho, asante kwa kuwa nami. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na Marafiki CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.